Dama, Dama. Samahani kwa kukushtua.
Bila samahani.
Yaonekana uko sawa.
Ndiyo, sipo sawa. Muonekano wangu haupo sawa. Toka ulivyoondoka hapa kijijini, mambo mengi yamefanyika. Nimekuwa mtu mwenye huzuni, sina furaha.
Ni sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Maana nilitoka hapa kijijini kwa sababu ya mizunguko yangu ya kazi. Niambie ni kitu gani kilichotokea hapa kijijini? Maana unaniweka njia panda. Basi nieleweshe ili nikuelewe.
Mama ametuacha, hatupo naye tena. Ndio maana ulipokuja ulinikuta sijitambui, sijielewi, sikukuona hata ukiwa unaingia, yani sijui jema wala baya. Nipo tu rafiki yangu, nipo.
Ni sawa rafiki yangu, hata kama mama hatupo naye tena, mimi niko na wewe na ninakupenda sana. Basi acha kulia.
Kuwasumbua. Naona kilio kilio kilio, kuna nini kwani?
Hakuna kitu kaka, tulikuwa tunaigiza tu.
Mnaigiza wakati naona kabisa kabisa mwalimu.
Hapana, tulikuwa tunaigiza kulia.
Ah, njoo kidogo. Najua ulikuwa unalia, maana sio kawaida yako, na pia nakujua vizuri. Mwenyezi Mungu alimchukua mama, sio kupenda kwetu. Nikikuacha kwa mtu unalia, mimi waga napata lia lia. Sasa tutakuwa nyumbani kiliolia. Kuwa na jazba, usifikirie sana, kila kitu kitakuja kuwa sawa. Sada.
Lakini kumbuka, yule ndiye mwanamke aliyetubeba sisi tumboni mwake. Siwezi kosa kumkumbuka na siwezi kosa kulia, maana nilikuwa nimemzoea kupitiliza.
Usilie sana, na pia majirani watasikia. Ni sawa, mama yetu alituacha tukiwa wadogo. Yote ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, sio mapenzi yetu. Tulimpenda sana, lakini yeye akatoa zilikuwa zimefika. Damu, hebu tupunguze pressure, eka mawazo chini, tujue. Alafu Salma alikuja lini?
Maana sio kawaida yake. Hapo na siku kutoka toke kwa kijijini. Alikuwa wapi? Amekuelezea?
Kila alichonielezea Salma, alikuwa ameondoka mjini kwenda kutafuta kazi. Ndio vile ulikuwa umemwona pale, ndio alikuwa amekuja kutusalimia.
Na pesa nimekuja kukupatia. Nataka ukanunue zagazaga nini, uje upige dawa. Punguza kulia dawa. Napambana kwa sababu yako. Sawa.
Rafiki yangu, mbona umezubaa?
Mbona kakako yuko hivi?
Kaka yangu yuko hivyo vile unavyomuona kwa sababu ya kifo cha mama. Yaani amekuwa mtu mwenye mawazo, kulewa, hata mimi mwenyewe simuelewi. Rafiki yangu, mambo mengi yanatokea katika hii dunia, lakini watu hawawezi kuyajua.
Sikumzoea vile na wala sikumwacha vile. Hata kama mama alifariki, yapaswa ashikamane na dini na amrudie Mola wake.
Basi acha niende kibandani nikachukue vitu vya kupikia ili upate kula.
Mimi kuhusu kula, hata hiyo usijali, maana sasa hivi nimechelewa, nafaa nirudi nyumbani. Nimeacha sijafanya hata kazi hata moja huko nyumbani. Najua sasa hivi mama amekasirika.
Ni sawa. Basi acha mimi niende pale kaka amenituma. Tutaonana baadaye Mungu akipenda.
Ni sawa rafiki yangu. Wacha mimi nielekee nyumbani sasa hivi.
Sawa, msalimie shangazi.
Ah, kwa heri.
Ananiambia mimi niache kulia, ila yeye kila asubuhi pombe, kila mchana pombe. Yaani siwezi kumsahau mama.
Kulikoni? Mbio za nini? Ningeanguka kisimani.
Nimepita kwa kina Dama nikampata Dama yualia, na isitoshe ndo chanzo hapa kijijini watu wanafariki.
Umenitoa kote kule nyumbani hadi hapa kwa sababu ya umbea, hivi utakuwaje?
Sabrina, kaa na hekima basi, si mheshimu msichana wenyewe.
Sio mtetea Dama, Dama na roho mbaya hapa kijijini ataondoka. Wamtetea, mtetea ataondoka.
Oa, vipi mwanangu, mbona kila siku anirusha? Vipi sasa ile deni langu? Yaani kazi yako ni kupiga madundu, si ndio? Kazi yako ni kupiga madundu, lakini deni langu utakunilipa, si ndio?
Oyasikia dogo wangu. Oya, niko na mistress kibao mwanangu, cheki. Nigote baadaye alafu cheki itakuja nikulipe naye. Sasa sina doo mimi, nimemwacha sister du. Akanunua zagazaga nini aenda kapige. Wewe nitokee baadaye alafu cheki nitakupea. Wewe mwanangu, mimi sina doo, nimesota.
Oya, angalia mwanangu, mimi hakuna stori za baadaye, ushaona? Oya, tembo 10 sio mchezo ujue, sio mchezo kabisa yani. Ushaona? Hamna cha stori za baadaye, ongea point lakini sio baadaye, usikie?
Oya, sikia basi nikwambie mwanangu, cheki. Usinikaripie naye.
Ni mwanaume.
Kwa hivyo ulikuwa unatakaje?
Oya, mimi cheki sina pesa mwanangu.
Ah, usiniulize hizo story huna pesa, ushaona? Usinipe story za kwa una pesa.
Buda wewe rafiki yangu, baadaye mimi nitakustop. Sio kwamba
urafiki lakini sio kwa hela, ushaona? Urafiki lakini sio kwa Sio kwa hela.
mwanangu mwenyewe.
Ile dundo ndo la kupa kiburi, si ndio?
Ah, hiyo ni pombe mwanangu.
Ile ndo la kupa kiburi, si ndio?
Unajua pombe ni yangu mwanangu. Sasa mambo gani haya? Wewe cheki, nipitie baadaye alafu.
Cheki, angalia hamna cha story za baadaye.
Ah, niko na stress mwanangu, sina kitu.
Vumba kama vipi chikichia. Wewe nipe vumba kama vipi chikichia, ama nikuingie reki nikuzame mimi.
Sawa, lete basi.
Tulia, usiniambie nikupe dundo, utakunywaje dundo wewe na nakudai.
Nipate kidogo nikwambie kitu.
Cheki, angalia hamna kitu hapa. Ushaona?
Nipatie.
Hamna kitu, mimi sikubandiki. Fanya vipi?
Sawa mwanangu, mimi nitakuregesha pesa yako. Ah, pombe bana. Yaani wenyewe nilikuwa napiga moja moja, moja by moja, yaani mbili mbili. Alafu jamaa anakuja na anatoka na pombe haisi. Ah. Ah, ni sawa bana. Hii ini
Was mind kinoma yani. Ah, da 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 noma ni mazajao kinoma.
Wewe nani? Mbona nitisha lakini sikuelewi mimi. Wewe nani?
Tafadhali nakuonya, achana na yule kijana. Kwani pesa ngapi ambayo unamdai nikulipe mimi? Alafu alifiwa na mama yake, hata huone hata aibu.
Ah, kumbe mchumba tu unanitishatisha. Wewe mchumba tu, hamna kitu. Tibo 10, 10,000, ushasikia? Kama vipi nipe vumba zangu tuachane. Alafu wewe ni mchumba tu, nasikia unanitishatisha, kumbe mtoto mzuri. Mwa, nakupa busu tena nakupa lingine mwa. Yaani hamna kitu.
Oh, kumbe waonekana mrahisi sana, alafu ujasiri. Sasa mregeshe pombe yake, la sivyo
Ojei! Ojei! Jei! Oh! Ojei! Jei! Jei!
Karibu.
Wewe tena ni mara pili tumeonana. Nini mbaya? Mbona tufuatiliana? Wewe si umeniambia nirudishie pombe yake na nimemrudishia. Nini mbaya? Mbona tufuatiliana?
Oh, umfuate deni lako. Shika.
Kwa sitaki lako. Sitaki lako.
Kaka, njoo. Samahani kwa kukusumbua. Nilikuwa nina swali la kukuuliza.
Sawa, nakusikiliza. Uliza.
Hivi unamwelewa rafiki yako? Siku hizi ni yeye na pombe, arudi nyumbani kuchelewa, yaani haeleweki yuko dini gani siku hizi. Msikitini haendi wala kanisani haendi.
Kwa hilo samahani, kuhusu rafiki yangu nilijaribu kukaa naye na nikamweleza kuhusu kuacha pombe, ila hakutaka kunielewa. Lakini hapa duniani hakuna lisilowezekana.
Haina shida, na pia nimekuelewa, lakini kuna kitu kaka alikuwa amenituma na sasa nimechelewa, nataka kuwahi.
Sawa, unaweza ukaenda. Kuhusu kakako nitaongea naye, na hapa duniani hakuna lisilowezekana. Nadhani tukikaa chini nitaongea naye na ataacha pombe.
Kaka, kaka, kaka! Hivi kaka atakuwa wapi? Huko pia hayuko. Hivi kaka toka alipoondoka hadi sasa hajarudi. Nitaanzia wapi kumtafuta? Oh. Au labda alilewa sana hadi akapoteza fahamu zake. Oh, kaka yangu, nimfanyeje? Kaka, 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 unafanya nini hapa?
Chupa yangu kwa unajua kama chupa yangu mimi au umechukua dada, kwa sababu pendi mimi nilewe. Niambie kabisa chupa kama umechukua basi nijue, kwa sababu nilikuwa niko nayo chupa lakini nashangaa siko nayo, au umechukua ni
Kaka, unawaza chupa yako wakati kila mtu alikuwa anakuangalia hapa.
unajua mimi si nilikuwa nimelala tu peke yangu. Unajua kwa nini najua dada? Mimi mwanzo niko hapa peke yangu, alafu huwa nimelewa kibao yani. Sasa kaa chupa tu sina kama
Kaka yangu, kuna siku natamani kukucheka.
ya Mungu. Sasa wewe vipi, mbona umekuja huku? Unajua sasa kukuja huku, rudi nyumbani eh? Sawa, takuja mwenyewe huko nyumbani. Wewe rudi nyumbani, takuja mwenyewe. Unajua sasa mimi naja.
Kaka yangu, siku hizi ni wewe na pombe, yaani nyumbani haukai. Kaka yangu, fikiria, wewe ndo mkubwa wangu, unafaa unielekeze mimi, lakini yaani unaniacha nifanye mambo yani peke yangu. Sijui kama nilizaliwa peke yangu ama nina ndugu yangu, maanake sikuelewi. Siku hizi ni wewe na pombe, kulala barabarani. Hebu nieleweshe kaka, nielewe wapi ndio nilikosea.
Cha pili, nisamehe sana damu, najua nilikukosea, na pia kulewa sikupenda kwangu, ile tu nikikaa na tafakari mama yetu alivyotuacha. Wajua ilikuwa tukio ambalo hata wewe mwenyewe ziamini, ni tukio ambalo kila mmoja alishangaa. Mama yetu alikufa ghafla. Pengine nitaacha pombe na pia nitarejea Mungu wangu, nitaenda msikitini, nitasali na kila kitu kitakuwa sawa. Hapo utakuwa na furaha pia damu. Nisamehe kwa hilo, najua ni aibu na pia nimejikimu mimi mwenyewe, nimekosea wapi.
Asante sana kaka yangu, basi twende nyumbani.